Ushaijiuliza kwa nini wasichana warembo wa Kisumu wanakuanga wako hivi? Alafu hapa juu hawana kifua kubwa, huku nyuma, huku. Hey! Huku ni kama walikuwa wanatoroka heaven, Mungu akawafanyia hivi. Unaenda wapi? Toa. Ati mimi sitaki. Hey, guy. Hii yote napeleka wapi baba? Kikutana na Akinyi kwanza sasa hivi lemeketi hivi, kama umefinywa hapa chini na hapa juu hujafinywa, huyo ni Anyango. Lakini kama umefinywa hapa juu na hapa chini kuna space, guy. Huyo ni wa wapi? And let me be honest, unasikia hiyo wimbo DJ anacheza hapa, inaitwa aje? Hiyo wimbo ni gani? Hiyo. Kutana na wasichana wa Kiambu wakidansi hiyo kwa klabu. They use what they have. Wakiambu akisikia amekaa tu. Amekaa anakunywa snap. Miguu ni brown, sura ni brown, elbows ni za black. Sasa hapo anasikia hiyo wimbo amekaa tu. Guy, we, hebu tuende tuka dance guy, that's my favorite. Alafu lazima wapanguze huku chini, that's my favorite. Haezi dance na huku chini. Anaanzianga na mahali amebarikiwa. So ukiona wanaume wanakukujia hivi na wewe ni wa Kiambu usishtuke. Sio ni maziwa kimtu kinataka. Alafu anaingia kale ka style kao ka kawaida. Lakini ya wimbo ikichezwa Kisumu, oh my goodness. Vile wamebarikiwa huku, wanakujanga wote. Wamesimama unasikia, Ogola si twende tuangushe hiyo. Vile wanaingia stage. Huku mbele hawa move sana, lakini huko nyuma kunaenda hivi. Anakuja. Vile amebarikiwa kabla atanie wimbo mahali wanataningi hivi Sauti Sol. Kabla atan anaenda hivi. By the time anamaliza hiyo sako wimbo imeisha. Juu yote anapitanga mbele ya TV. Wakati unaona kipindi moja ya TV anapita season mzima inaisha kabla uone. Wapi makofi watu wa Kisumu wewe?